KAACHIWA Aucho, alafu Andabwile yupo. Wewe umemuelewa, wewe ukaelewa hiyo?
Ni ngumu kuelewa.
Yaani unamwachaje mtu kama Khalid Aucho? Lakini sasa ndo wanasema kinyume yake. A good dancer knows how to leave away or when to leave the stage, right? Kwamba dansa mzuri anajua muda gani ni sahihi kuondoka kwenye jukwaa. Na sasa sio tu yeye, hata wewe mwenye jukwaa unatakiwa ujue muda gani sahihi wa kumuondoa dansa wako.
Ni muda sahihi wa Khalid Aucho kuachana na Young Africans.
Ilikuwa yeye pia tayari alishasema kwamba nitaomba nikachukue hiyo hela huko, then atarejea. Akirejea wao walimpa ofa kuwa kocha.
Khalid Aucho
ataingia kwenye benchi la ufundi, aidha kocha msaidizi au technical director. Khalid ana mafunzo mazuri kabisa hapa. Yuko vizuri na ashapata vyeti vyake, yuko vizuri tu. Sema sasa yeye amesema bado ni nahodha wa Uganda, The Cranes. Sawa? Kwa acha aende kwanza akachukua hela yake ya mwisho afu atarudi. Lakini yeye wanasema a good dancer knows how or when to leave the stage. Hiyo ni Khalid. Lakini pia wenye jukwaa lao pia wanatakiwa wajue muda sahihi wa kumuondoa dansa jukwaani asije akadondoka. Watu wamezima muziki na wao nyui dansa nenda. Kwa pale ni win-win situation. Ndio maana unabakia na Andabwile unamwachia Aucho. Yaani umekataa kumpa Aucho mkataba wa mwaka mmoja. Wamempa Andabwile miaka
miwili.
Ila kama itakubali basi kuna science kubwa sana kwa Engineer Hersi kwenye benchi na timu yake nzima. Kuna elimu wameipata nzuri sana Spain.
Ila ni kama itakubali.
Of course siku zote huwa tunafikiria yale ambayo yanafanikiwa. Akifeli pia sio mbaya kwa sababu kwenye kujaribu siku zote watu huwa wanakosea zaidi kwa sababu let me mind you, Cristiano Ronaldo si ndio ana magoli mengi ulimwenguni na ndo anaongoza kwa kupiga mara nyingi zaidi off target.
ndio
Kwa hiyo anaye attempt sana ndio anayepatia mara nyingi. Mimi kwa sababu nafanya interview nyingi sana kwa wiki, umeelewa? Ndio maana watu wananiona zaidi na wanaona kile kizuri, lakini kuna siku nakuwa chini ya kiwango, si perform, ila kwa sababu tayari nishatengeneza imani kwamba nina uwezo au napatiaga, yule mtu wangu anasema ah, okay fine, siku moja moja leo kachemka, lakini najua kesho atapatia. Sio kama naeleweka?
Unaeleweka.